Kwa hiyo tukienda kumshukuru Mungu na kuomba,
So as we go to thank God and pray, there are those who have brought their prayer requests here.
wako wameleta barua zao hapa. Tunashukuru Mungu kwa walioenda mazishini walirudi salama.
We are grateful for those who went to the funeral and came back safely.
Amen.
Amen.
Walirudi salama.
They returned safely.
Na naamini kufikia sasa
And I believe up to now,
watu wamefika mijini mwao.
people have returned back to their homes.
Simu tu kutoka huko unashukuru tumefika salama.
Just phone calls confirming safe arrivals.
Hata yule mwenye amebaki.
The one who is left, therefore,
Kwa hivyo tuwaombeni walioleta barua zao, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
let's intercede for those who sent their prayer requests, for God to fulfill their desires.
Tena tuombeni Bwana Mungu wa mwanzilishi atupe mvua za chakula.
And also let's pray to the Lord God of our founder, to bring rains that will cause production of crops.
Alivyoanza kazi kutupa mvua,
The good work that he started giving us rain, let him give us rains that will help us get food.
atupe mvua za chakula zirudi mashambani, angaa wanadamu wapate riziki.
At least men get their subsistence.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumwambie asante kwa mvua, hata tumelima tumepanda, tena wengine wanalima.
Let's thank him for the rains. We have cultivated our fields and we have planted, and others are still cultivating.
Mungu tusamehe, utupe mvua za chakula kila mahali duniani, kila mahali Kenya hii, watu wapate riziki, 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 riziki.
Forgive us, God, and give us rains that will give us food all over the world, all over this country, people to get subsistence, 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 subsistence.
Tena Mungu, ombi letu hatuliachi, atuokoe na kila sio la kufaa, atuokoe na kila sio la kufaa, atuponye na kila sio la kufaa,
And God, we are not forsaking our prayer to save us from anything that is unworthy, to save us from any unworthy thing, to heal us from anything that is unworthy.
na vita vile vilivyo kule
And the wars that are raging there,
kwa ndugu zetu Iran, Israel na US.
in our brothers in Iran, between Israel and Iran, may God unite those people, because those wars
Bwana apatanishe wakuu hao, maana vita hivyo vinaleta gharama za maisha.
raises cost of living.
Haleluya.
Hallelujah.
Mafuta yakipanda,
When fuel costs rise, everything else will rise up.
kila kitu kimepanda. Mungu awapatanishe wakuu hao, maana hao ni wanadamu wa Mungu hao.
May God strike some peace, because they belong to God.
Lile swala wanateta nalo, Mungu awapatanishe
The issue that makes them fight,
ili vita hivyo viishe,
let that war come to an end and peace prevails instead.
kuwe na amani. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu atupe mvua za chakula
May our God give us rains that will give us food and save us from anything that is unworthy.
na atuokoe na kila sio la kufaa. Na wote waliokuwa hapa, kote walikoenda, haleluya, Mungu wa mwanzilishi awape kukusudia mema.
And all those who attended the Easter crusade, wherever they went, hallelujah. May God of the founder accord them the desire to decree good things.
Alafu tumwambie Bwana asante kwa kusanyiko la amani.
And we tell the Lord, thank you for the peaceful congregation.
Tusichukulie ni kawaida tu kukaa kwa amani alafu tunatoka huu.
Don't take it as an ordinary thing, just congregating peacefully like that.
Ni Mungu wa baba missionary, Mungu wa mwanzilishi baba na mama yetu.
It is the God of our father missionary. It is the God of our founder.
Waliomba watoto wetu na waacha hapa, Mungu wafunike na amani kila wakati.
They prayed, we are leaving our children behind. Cover them with peace, Lord.
Ndio waona tunalindwa tukija hapa.
That's why you are finding we are being protected when we come here.
Mkutano ulivyokuwa
We have peaceful crusades.
tena, watu wamerudi mijini mwao salama.
People have gone back safely.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ni maombi ya baba mwanzilishi na mama yetu mwanzilishi.
Hallelujah. It is the prayers of our father, the founder, and our mother, the founder.
Waliomba, maombi yao ndio yanatufunika sisi.
It's their prayers that are covering us.
Amen.
Amen.
Tusisahau ndugu zetu tulioachiwa hawa kote mliko duniani huko.
Don't forget our brothers who are left behind, wherever you may be in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupendane na kuhesabiana bora.
Let's love one another and esteem each other better.
Tumwambie Bwana asante kwa kutulinda.
Let's thank our Lord for protecting us.
Na kama una lako lingine litie hapo ndani.
And if you have any personal prayer point, include it.
Tumeombeana mengi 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 mengi.
We have interceded for each other for many days.
Na ninaamini hayo kwa kila atakayeamini na ambaye anaendelea kuamini,
And I believe whoever believes and continues believing,
yameshakuwa kwa jina la Bwana Yesu.
they have already come to pass in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tugeuke tumwambie Bwana asante.
Let's turn and thank the Lord.